Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 3 za usiku katika kituo cha Manyoni iliripotiwa taarifa ya mauaji, ambako katika taarifa hiyo marehemu ambaye aliuliwa alijulikana kwa jina la Sita John, umri wake miaka 45, Msukuma, mfanyabiashara na mkazi wa Kipondoda. Baada ya taarifa hizi kufika katika kituo chetu cha polisi, askari wakiongozwa na OCCID waliweza kujiondoa kituoni mpaka katika eneo la tukio. Walipofika katika eneo ambako mauaji hayo yametokea, walibaini kweli huyu mfanyabiashara Sita John ameuawa na mke wake amejeruhiwa. Katika uchunguzi wa awali ilionekana chanzo cha mauaji haya ni kuwania mali, ambako ndugu Sita John ambaye ni marehemu aliuza gari yake aina ya Voxy, lakini katika mauziano hayo walibadilishana na ng'ombe, ambako yeye alipewa ng'ombe badala ya pesa taslimu, ng'ombe zile ambazo zilikuwa zina thamani ya shilingi milioni 15, pamoja na kwamba inasemekana alipewa pesa kidogo. Baada ya biashara hiyo, marehemu alirejea nyumbani kwake, lakini inaonekana kuna watu ambao waliona ile biashara wakati inafanyika, au marehemu hii biashara ilitangaza kwa muda mrefu kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wenye tamaa walikuwa wakimfuatilia, ndipo waliweza kutekeleza mauaji hayo. Katika uchunguzi pia tumebaini kwamba katika uchunguzi wa mahojiano ambao tulifanya katika familia ya marehemu, kuna mmoja wa watuhumiwa ambaye aliweza kufahamika, ambaye mpaka sasa sisi kama jeshi la polisi tunamshikilia kwa mahojiano zaidi, huku tukiendelea kuwatafuta wahusika wengine ambao wameshiriki katika mauaji hayo. Sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Singida ni kuacha tamaa, wafanye kazi ili waweze kujipatia kipato ambacho ni halali na sio kuwa na tamaa ambacho inapelekea mauti kwa watu wengine.